Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. GA Power TV.
Waligani mtazamaji wa GA Power TV, ni wasaa mwingine tumepata time ya kupiga story, kupeana taarifa na habari mbalimbali zilizokuwa zimejili katika mazingira yanayotuzunguka. Yawezekana kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii umeweza kukutana na taarifa inayohusu siku ya wanawake duniani. Siku ya tarehe 8 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2023 imeadhimishwa, lakini usijue ya kwamba siku hii ilianza vipi, ilianzishwa na nani na kwa nini ilianzishwa. E bwana, siku ya kimataifa ya wanawake duniani pia hujulikana kama IWD. Ilianza katika harakati za wafanyakazi na ikawa tukio la kila mwaka linalotambuliwa na Umoja wa Mataifa. Mbegu za siku hii zilipandwa mwaka 1908 wakati wanawake zaidi ya 1000 walipoandamana katika jiji la New York wakidai muda mfupi wa kazi, mishahara bora, lakini pia na haki ya kupiga kura. Itambulike ya kwamba katika kipindi hiko wanawake walikuwa hawana haki sawa na wanaume. Walikuwa wanatengwa katika baadhi ya vitu ikiwemo kupiga kura, lakini pia walikuwa wanafanya kazi kwa muda mrefu. Tofauti na maandamano, mwaka mmoja baadaye chama cha kisoshalisti cha Marekani kilitangaza siku ya kimataifa ya mwanamke ya kwanza. Wazo la kuifanya siku hii kuwa kimataifa lilitoka kwa mwanamke anayeitwa Clara Zetkin, mwanaharakati wa kikomunisti na mtetezi wa haki za wanawake. Wazo hili lilipendekezwa katika mwaka 1910 kwenye mkutano wa kimataifa wa wanawake uliohusisha wanawake zaidi ya 100 kutoka katika nchi 17, lakini wote walikubali kwa kauli moja pendekezo la mwanadada Clara. Siku hii iliadhimishwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1911 huko Australia, Denmark, Ujerumani na Uswizi. Miaka 100 iliadhimishwa mwaka 2011, ndio siku hii ilikuwa imetimiza miaka 100. Hivyo mwaka huu tunaadhimisha kitaalamu siku ya 111 ya kimataifa ya wanawake. Lakini mambo yalilasimishwa mwaka 1975 Umoja wa Mataifa ulipoanza kuadhimisha siku hii. Mada ya kwanza ilipitishwa ilikuwa kuadhimisha yaliyopita, kupanga kwa siku zijazo. Ndugu mtazamaji, hiyo kiufupi ndio historia ya siku ya wanawake duniani. Lakini unaweza kujiuliza swali, kwa nini siku ya wanawake duniani? Mbona haipo siku ya wanaume duniani? Nikwambie tu kweli siku ya wanaume duniani ipo na huwa inaadhimishwa Novemba 19, lakini haijatambuliwa na Umoja wa Mataifa, ndio maana huwezi kuisikia kama ilivyo siku ya wanawake duniani.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. GA Power TV.